Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Maana itifaki imezingatiwa. Kazi yangu hapa siku ya leo ni kutoa maelezo mafupi ya tukio lilotukutanisha hapa. Kama ilivyoelezwa hapo awali kwamba tumekutana hapa kwa ajili ya kushuhudia utiwaji saini wa makubaliano ya ushirikiano wa uchakataji na urushaji wa maudhui ya klabu ya Yanga. Kwa lugha ya Kiingereza wanasema Media Partnership Agreement. Kwa hiyo tukio letu la leo ni kutia saini makubaliano hayo ambayo kimsingi yataipa fursa Azam Media kuweza kuchakata na kurusha maudhui yote ambayo itakuwa inazalishwa na klabu ya Yanga. Mkataba huu ni maboresho ya mkataba ambao ulikuwepo hapo awali, mkataba wa namna hii, lakini kwa kutambua thamani na ukubwa wa klabu ya Yanga, pande zote mbili zilikubaliana kufanya maboresho makubwa sana katika mkataba ule uliokuwa una exist. Kwa hiyo ni jambo kubwa, sio jambo jipya sana, lakini linakwenda kuongeza thamani kubwa sana ya mkataba uliokuwepo. Mkataba huu utakuwa ni mkataba wa kipindi cha miaka 10, lakini kutakuwa na marejeo ama mandatory review baada ya miaka 5 ya utekelezaji wake. Kwa hiyo mnaweza kuona kwamba sio jambo dogo, miaka 10 ya kimkataba ni muda mrefu, lakini umezingatia ukubwa wa klabu ya Yanga, thamani ya klabu ya Yanga na wenzetu wa Azam. Tunawashukuru sana kwa mchango wao mkubwa sana katika maendeleo ya michezo hasa mpira wa miguu Tanzania, na kwa kuona kwamba safari hii inastahiki kabisa kuanzwa na mabingwa wa kihistoria, watu ambao wana historia kubwa sana ya mpira wa Tanzania, kwa sababu huwezi ukazungumza mpira wa Tanzania bila kuiweka klabu ya Yanga katika nafasi yake inayostahili. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwa niaba yangu na uongozi wa klabu ya Yanga kuwashukuru wenzetu wa Azam Media kwa kulitambua hilo. Kama nilivyosema hapo awali kwamba mkataba huu unaenda kuongeza thamani ya kile kilichopo. Hapo awali tulikuwa na mkataba kama huu, lakini wenye thamani ndogo. Sasa mkataba huu kwa miaka 10 utakuwa na thamani ya fedha za Kitanzania shilingi bilioni 34 na milioni 800. Kwa kweli ni pesa nyingi sana. Nichukue tena fursa hii kuwashukuru wote ambao wamefanya kazi nyuma ya pazia kuhakikisha kwamba siku ya leo tunatia sahihi mkataba wenye thamani kubwa kiasi hiki. Kwa hiyo kwa kipindi cha mkataba huu bilioni 34 na milioni 800, na kwa mwaka wa kwanza wa mkataba huu ambao tutatia sahihi hapa leo, thamani yake itakuwa shilingi bilioni 2 na milioni 400, na hizi zitaongezeka kwa asilimia 10 kila mwaka. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni jambo kubwa, na sisi kama klabu ya Yanga tumefarijika na tunaona kabisa kwamba wenzetu wanathamini na wanatambua ukubwa wetu na mchango wetu, kwa sababu mtu anaweza akadhani tu kwamba viwango hivi vya fedha vimefikiwa tu. Hapana, ni kazi kubwa ya kufikiri na kuchakata na kuweka ile thamani halisi ya klabu ya Yanga, na ni ongezeko kubwa sana. Nilikuwa nafanya mahesabu nikagundua kwamba ni ongezeko la asilimia 558 kutoka katika mkataba uliokuwepo hapo awali. Kwa kweli katika hesabu za kawaida, katika namba za kawaida, ongezeko kama hili unaweza ukasema kwamba hawa watu walikuwa wanaota ni, lakini hapana, ni kuthamini na kutambua value ya klabu ya Yanga. Na hii sisi kama klabu ni kuibia tu kidogo CEO imetupa milestone, sababu naamini wapo wengi watakuja kujitokeza kutaka kupartner na sisi kwa kuona namna gani ambavyo tuna mileage kubwa. Hii inatupa sehemu ya kuanzia. Ina maana wapo ambao tayari wanajua thamani ya Yanga ni kiasi gani. Kwa hiyo ni washukuru sana katika hilo.
Kama nilivyosema, thamani hii ni kielelezo na inathibitisha kwamba hii ni klabu kubwa. Ni klabu kubwa yenye thamani kubwa. Siku za nyuma thamani ya klabu hii ilikuwa ni vigumu kuiquantify, lakini nishukuru kwa kupitia uongozi wa Dr. Mbete Mshindo Msolla na timu yake pale mbele, wamefanya kazi kubwa sana kuweza kuleta thamani hizi katika value kama hizi tunazozungumza, na ile dhana ile kauli mbiu yetu ya daima mbele nyuma mwiko inadhihirika sasa kwa matukio kama haya. Jambo la mwisho tu ambalo ningependa kulisema ni kwamba mkataba huu umeainisha kinaga ubaga haki na wajibu wa pande zote mbili. Hizi fedha nilizozitaja hapa, kwa wageni mliofika hapa na wanatuangalia wanasema oh, Yanga inaenda kuoga mapesa, lakini kuna wajibu nyuma yake. Hizi ni haki ambazo sisi tutatarajia kuzipata kwa wakati, lakini pia tuna wajibu ambao tunatakiwa tuufanye. Mheshimiwa CEO na timu yako, nichukue fursa hii tena kukuhakikishia kwamba sisi kama klabu ya Yanga, viongozi na mtu yote anayehusika na klabu ya Yanga, tumejipanga na tumedhamiria kutimiza, kutekeleza ule wajibu wetu kama ambavyo imeainishwa kwenye mkataba. Niwahakikishie kabisa jambo hilo tutalisimamia kwa hali na mali kuhakikisha kwamba wajibu wetu wa kimkataba tunautekeleza, kama ambavyo tutakuwa na haki ya kutaka stahiki zetu. Na niseme tu kwa experience niliyokuwa nayo, Azam Media ni partner wa uhakika. Sio tu anatambua wajibu wake kwako, lakini always yuko flexible. Ziko mara nyingi tu ambapo kabla ya tarehe za haki yetu haijafika tunagonga milango na wamekuwa wakitusikiliza, wakitambua maana halisi ya ushirikiano, kwa sababu partnership ni zaidi ya kuwa tuna contractual obligations. Unatambua kwamba huyu ni mshirika wangu, mshirika mwenzangu. Kwa hiyo kunakuwa na flexibility ya hali ya juu. Kwa hiyo kwa sisi, kwa kutambua jinsi mlivyokuwa flexible na kutusaidia mara nyingi, tumedhamiria na tunachukua ahadi kwenu kwamba tutatimiza wajibu wetu wa kimkataba bila kupepesa macho. Tumalizie tu kwa kusema daima mbele, nyuma mwiko. Asanteni sana. Kutimiza, kutekeleza ule wajibu wetu kama ambavyo imeainishwa kwenye mkataba. Niwahakikishie kabisa jambo hilo tutalisimamia kwa hali na mali kuhakikisha kwamba wajibu wetu wa kimkataba tunautekeleza, kama ambavyo tutakuwa na haki ya kutaka stahiki zetu. Na niseme tu kwa experience niliyokuwa nayo, Azam Media ni partner wa uhakika. Sio tu anatambua wajibu wake kwako, lakini always yuko flexible. Ziko mara nyingi tu ambapo kabla ya tarehe za haki yetu haijafika tunagonga milango na wamekuwa wakitusikiliza, wakitambua maana halisi ya ushirikiano, kwa sababu partnership ni zaidi ya kuwa tuna contractual obligations. Unatambua kwamba huyu ni mshirika wangu, mshirika mwenzangu. Kwa hiyo kunakuwa na flexibility ya hali ya juu. Kwa hiyo kwa sisi, kwa kutambua jinsi mlivyokuwa flexible na kutusaidia mara nyingi, tumedhamiria na tunachukua ahadi kwenu kwamba tutatimiza wajibu wetu wa kimkataba bila kupepesa macho. Tumalizie tu kwa kusema daima mbele, nyuma mwiko. Asanteni sana.